Unajua mnashtuka, msishtuke sana. Msishtuke sana. Ni aje mrembo?
Poa sana.
Fresh barida.
Niko freshi.
Unajua hata mimi nimesimama hapa lakini moyo inatetemeka.
Kwa nini?
Na hata unajua kusimama na hii uniform si rahisi.
Mi ni binadamu tu kama wewe.
Okay, unajua wewe unajiamini kama wewe, lakini unajua sisi raia unajua tuko kuangalia vitu tunasema kai, tunasema tuingize baridi.
Ah, msingize baridi. Sisi ni raia tu ka nyinyi. Ni vile sisi tuko kwa uniform, nyinyi mko kwa raia.
Wewe.
Excuse me, unanigonga. Unanitoa. Unajifanya
Acha wachana mambo na watu wangapi jamani.
Niachilie,
Achana mambo na.
Acha kwanza glasses ikae chini.
niachilie. Niachilie.
Masai wana niache wewe, niache wewe.
Unanijua vizuri.
Niache wewe.
Sikiliza, sikiliza.
Masai, niachilie.
Michelle, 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 Michelle.
Niachilie. Huwa ni kama unanijua vizuri. Shia, wacha mavazi sasa ya jeshi, sasa umekuja kututishia na waganga eh?
Mia. Hebu sikia na kuita mganga daktari.
Unajiona mkali?
Michelle, Michelle.
Na mnashikana nini nyinyi wawili?
Wewe unaitikia pia eh?
Mnashikana nini nyinyi?
Hebu tulieni.
Sasa imeanza kufanya kazi.
Uchawi gani?
Hii uchawi yenye
Uchawi
Wewe kwanza wewe
nilisema,
gani?
unajua wewe ndio umeleta hiyo.
Gani?
uchawi yenye
Bro, bro, fanya.
Wewe wacha nini na
Oye, bro, ach, ach. Michelle. Bro.
mnatuletea daktari nini? Daktari nini wewe kinyangari
Wewe ndio umeleta hii
Bro,
wewe kwanza
ufala yote hapa eh.
bro, fanya hivi. My friend.
Wewe.
My friend. My friend.
Wewe.
Ile kitu nakwambia ile
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana, na kama ni mara ya kwanza kukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba jamani umedunga pale kengele, wacha comment, unaambia inakuwa namna gani. Na lazima niweze kuwakumbusha kwamba kampuni imesema lazima niambie watu vile Toprex ina work namna gani. Na hapa chini kwa hii video hapa, ndadunga link ya Toprex pale, toprextrading.org pale. Unaingia pale kwa mtandao, unauliza maswali namna gani, wekelea pale 200 yako, wekelea thao yako. Kama unaweza kuwekelea 50,000 dunga pale. Na wakati sasa utakuwa na uzoefu pale ya kudunga Toprex, my friend, utakuwa unanipigia simu, Masai, namna gani uko hapa tukunywe chai? Sababu kwa Toprex ndio kuna utamu na ndio kuna matunda pale. Anyway, mimi nawapenda sana na tuendelee kusaidiana, tuendelee kuhimizana. Kama unajua kuna mahali unaweza saidia mtu fulani, msaidie. Mimi nimewasaidia na Toprex, ama unataka niwasaidie na kitu gani kingine? Anyway, mlivyotazama kwa ile episode ambayo ilipita, May alisema kwamba anataka kuona daktari, na msishangae daktari amekuja haraka namna gani. Unajua daktari hajakuwa vile nilikuwa nimeeleza, hajakuwa Kenya. Na wakati siku aliland, nikamwambia jamani, kuna dadangu mahali za military na anataka msaada wako sana. Na ni mtu kumbe sasa ndio kukuja kugundua kumbe May anajuana na daktari. Unajua hata kitu amenishtua kidogo. Unaona? Kumbe May anajuana na daktari, ni mtu amefanya naye kazi, amemsaidia mambo mingi hapa na pale. Ndio nikasema okay, kama mnajuana na daktari, mbona mimi nisimuite? Kwanza wakati nilipigia daktari nikamwambia ni yule mwanajeshi, akasema ah, huyo namtambua. Basi akachukua moja mbili akafika hapa, na nataka sasa mwenyewe explain daktari ile kitu anataka kusaidika, alafu tuone jamani, kitu ya maana hapa ni mtu asaidike. Yes, daktari, habari ya sasa?
Masai mzuri sana.
Yeah.
Asante kwa kazi nzuri na vile umenitambua, sijakuwa karibu around muda.
Nashukuru sana daktari. Najua uliniambia kwamba umesafiri kidogo na juzi ukaniambia kwanza umelanda airport. Nikasema daktari, karibu nyumbani.
Asante na hata sijapumzika, nimefika tu jana immediately ukaniambia unataka tuonane leo, na hata hivyo pia nimekuwa na niko na msichana yangu hapa.
Yes.
Najua huyu ni serikali, nimeshangaa mnajuana namna gani?
Tunajuana sina, tuna kwa mitandao tu, kwa mitandao pale.
Kai wanasema milima haikutani, watu wanakutana.
Ndio hiyo sasa.
Msichana umepotea sana.
Ah, niko ni wewe ulikuwa umejificha. Si ulikuwa umeenda kutembea.
Kai, hapana, nilikwambia watu wanakutana.
Eh,
Nikikufanyia kazi lazima utakuja kunikumbuka, na vile umenitambua nashukuru, na kuna wengine pia Umeniandikia watu kadhaa, nashukuru.
lazima. Kabisa.
Napenda watu wenye wako na roho mzuri kama wewe.
Asante.
Mtu ukiwa mahali hakikisha umeacha legacy.
Kabisa mzuri.
Andika mtu pale, at least hata ukitoka hapo najua kuna watoto wako watakuja kuandikwa. Ama baraka itakufuata tu. So Masai, huyu tumejuana muda mrefu sana.
Yes. Hata jana mimi akata alinieleza nikashangaa, hey, kumbe mnajuana na daktari.
Hebu ngoja.
Yes.
Huyu ndio daktari nilikuwa nasikia, ndio ulikuwa unasema?
Ndio huyu amefika.
Huyu mganga ama?
Huyu si mganga.
Na mlijuana ati zamani?
Eh, kitambo sana.
We kumbe unatembea mpaka na waganga wewe. Eh?
Kijana habari?
Eh, mzuri.
Kwani hutaki kusalamia daktari, unamuogopa?
Eh, mi daktari saa aje. Huyu si daktari mwenye.
Hatusalimiangi waganga.
Ha?
Mganga ako wapi?
Hatusalimiangi waganga.
Mganga ako wapi wewe? Sasa tumejuana miaka mingi sana.
Ati mmejuana miaka mingi? Miaka kaa ngapi?
Wewe jua tumejuana miaka mingi. Sasa daktari, achana na huyo, sawa?
Mkifanya nini hiyo miaka? Hiyo miaka mlikuwa mnafanya nini?
Daktari, wacha sasa mimi nikuelezee tu.
Tulikuwa na wewe hiyo miaka
Nimejuana na daktari miaka mingi sana, we jua hivyo.
tukiwa na wewe.
Eh, mbona nikwambie?
Na hujai niambia?
Unajua kuna mambo ingine
Oh, haujai niambia wewe.
Siwezi sema.
anapanga cigarette pale. Lazima ukuwe na cigarette hapo.
Mganga, babe,
Bro,
Sikia wanakuita mganga daktari.
mganga.
usi mganga bro.
Mambo yake tutafikia yetu.
Kama
Unajua mahali, si wewe unajua mahali
Babe, sasa imefika place mpaka unanitafutia.
We, babe ni nani?
Ndio maana nimetulia, ukiwa natulia.
tutakabiliana na yeye tu.
Mpaka unaniitia watu kaa hawa surely.
Kuna wenye nimedili na wao.
Sasa daktari. Daktari,
Hapana babe, imefika place mpaka unaniitia watu kaa hawa.
Babe, wacha kushinda ukimuita babe.
Eh?
hii kinyangariki inaongea nini sasa?
Unajua kwanza anasahau wewe ni nani.
Ni anash.
Unajua unaongelesha mtu ambaye anaweza akafanya makubwa sana hapa, hata mimi
Mbona ifike kwa hii extent?
Daktari, achana na utu tu vitu utu.
nikiwa hivi na huwa namuogopa. Huyu ni
Tu vitu ni tu gani?
Utu tu dudu.
askari my friend.
Utu tu ochungulo utu.
Na sasa
Hey.
Sometimes anaweza
kunaendanga aje? Huwa kunaendanga aje mnafanyanga?
So
Daktari, acha sasa nikueleze. Daktari, nilipatana na huyu kijana nikiwa tu kwa shughuli zangu, akiwa na shughuli zake.
umeniambia
Mimi niko na kijana kona bidii anajituma, akanipendeza na roho yangu yote, akanifurahisha. Juu kwa hii century yetu kupata kijana anajituma kama hii ni ngumu sana. Sasa mimi niko na anajituma hivi hivi, anataka mapeni kidogo kidogo, kichele kijipe. Mimi nikampenda daktari, tukaanza mahusiano. Unajua kazi yangu ni ya kusafiri daktari, sikuangi huku sana sana. Kijana akanipigia simu. Akanambia, oh babe, biashara yangu imeenda chini, nataka pesa ya kuanzisha biashara. Mimi nikasema juu ni kijana nampenda.
Lakini si unajua hata yeye nakupenda. Si hata
Unampenda mimi unanipeleka wapi?
Mimi
sinampenda, si
Ukishampenda.
sijui kama
hata
Mimi unanipenda?
unanipenda. Mimi sijui kama unanipenda.
Unampenda na unanipenda?
Wewe usianyamaze huyu kwanza.
sasa
Wewe unapendwa na nani ama unatumiwa?
Kijana umesema hutaki salamu zangu.
mi unajua hata sikujui sasa.
Filo unaniona hapa.
Mi nasikia tu daktari na nimeona hata saa hizi nini umebeba.
Mimi ukiuliza Masai atakupa story yangu. Mimi naitwa daktari mkuu.
Wewe Masai unamjua? Wewe unamjua?
Unaona?
Ona mzee au ametusaidia mpaka kwetu nyumbani.
Sasa
Wachana kujuana, ametusaidia mpaka kwetu nyumbani.
Mkiwa wagonjwa.
Eh?
mahali popote unaniona kuna kuanga mambo lazima imeharibika, na wewe ndio,
Eish, wewe huyu unajua ni venye labda au
Unatengeneza.
wewe usipochunga wewe ndio umefanya nifike hapa. Tuko na ukora ambayo umeingiza
Mimi
Iko.
kwa bidii ya mtu, jasho ya mtu, mimi naiheshimu sana. Na
babe, yani imefika place unanitafutia mtu.
Babe nini?
Ebu nyamaza kwanza, we nieleze Masai kenye umefanya wewe.
We na wewe mbona unamuita babe kila saa?
Ebu nyamaza.
Simupatie daktari muda jamani aweze kuzungumza.
Na sana tibu nini?
Unajua sasa
Ebu nyamaza nieleze daktari kenye umefanya.
Atatibu nini?
Daktari huyu kijana
Atatibu nini?
atakwambia ile kitu anatibu.
anataka.
Tayari mite imeshamsoma tayari.
Nikamtumia pesa daktari, akanambia anataka kufungua biashara. Juu mimi nampenda, nikamtumia pesa, nikamwambia wewe bwe fungua biashara yako, mi wacha ning'ang'ane na huku. Na kitu ingine ukikosa usihesitate kunipigia. Tukakaa tunaongea mbili tatu nini nini, communication ikakuja ikakatika. Akanipigia tena siku nyingine akaniambia babe, unajua hii biashara ingine tena imekuja chini, nataka unitumie 100K nifungue duka. Kumbe duka ndio ile imekaa pale imefunguliwa.
Duka ni gani?
Nilifunguanga duka.
Sawa. Sasa daktari, mimi nikasema
Duka ulifungua duka gani?
Si mabizna tu.
gani?
Mabusiness hazina jina. Sasa mabusiness zako hazina jina bro. Kama unajua kama unacheza, anajua nakuhurumia sana, nakupatia huruma, huruma ya kweli.
Ziko.
Haya.
Unataka kusema hiyo boutique ni yako?
Kijana unafanya biashara gani?
Hiyo boutique si yako yenye
Anasema anafanya
Ni ya nani?
nilifungua.
business.
Yenye iko Ruiru ni yako?
Wewe kwanza unajua hii nguo umevaa kwanza wewe iko kwa hiyo boutique na umechukua bure, wewe nugui wewe.
Hey, jamani, unajua hii ni jasho yangu.
Jasho yako unajua kutoa jasho kwa kitanda peke yake
Hebu
Hey, achana na
wewe. Wewe
fanyeni aje.
wewe.
jasho unajua kutoa wewe na usinishike wewe.
Babe tulia.
Wewe babe ni wewe. Sasa
Wacha kushinda ukimuita babe na wewe pia kila saa.
Lakini unajua msichana wangu, unajua mimi
daktari, wacha sasa nikwambie, mimi communication ikakatika. Nikasema nijilete, nikakuja. Kukuja nampata na ule msichana.
Sawa? Wakaanza kuniongelesha vibaya na wako kwa nyumba yangu.
Kwani ana jina huyu msichana?
Daktari, wewe unajua ile nyumba yangu venye nimeijenga.
Nyumba gani?
Wewe unaijua nimeijenga kwa damu na jasho.
Nyumba gani mwanamke? Jiheshimu kwanza.
Huyu hii kinyangarika hii, hiki kinyangarika hii sikuwa na mbele wala nyuma,
Nyumba gani? Hey.
Hebu tulieni, si mmeleta mpaka madaktari sasa.
kinakuja kinasema hapo ni kwake. Huyu daktari unataka nisaidie. Sasa daktari nimekuta unisaidie.
Anasaidia aje sasa?
Mimi nataka huyu arudishe vitu zangu huyu, pesa
Vitu
Kaka wacha
zangu.
gani? Vitu gani?
kama wacha kuwa maroga kwa
Nimetumia pesa zangu kwa matibabu ya mama
Babe,
daktari.
yake. Wewe usiniite bebu
Lakini unajua
Vitu gani?
wewe.
tunaweza solve
Mwanamke?
mimi unakumbuka
saa una mbugu.
Nimeleta daktari to solve.
mwisho nilikuambia usikuwe una hasira. So wewe unajua sheria yenu vile iko.
Najua ndio maana mimi nimetulia tu, hata sina hasira.
Fuata sheria vile mlifunzwa.
Ukiwa mimi nimetulia daktari, juu najua mambo yangu itakuwa sawa.
Wewe najua hasira ikipanda mambo inaweza haribika hapa.
Sasa haribika hapa dakika yoyote.
So kijana yangu, mimi niko hapa na sinanga mambo mengi. Nimedili na watu wengi wale wabaya, wale wakora, lakini ile yako tayari
Kumshinda.
Si mkora.
imeshaonekana hapa.
Wewe hebu nyamaza wewe.
Unafanya kazi gani? Unasema tu biashara, lakini sitahitaji hapa, juu nikitaja hapa utafurahia,
Biashara haina jina.
Ako na mabiashara mingi
utanichukia.
Mimi nakuwa msema busy.
daktari.
Utanichukia kabisa. Sitataja hiyo biashara unafanya, hata wewe mwenyewe unajua. Juu mtambo tayari imesha kusoma.
May, haya watu kuna kitu kuna mambo wanaficha hii watu mbili.
Hawa watu
Hakuna
Oh.
wawili si watu wazuri na si watu
gani?
Oh.
Gani
Ni kitu gani tunaficha?
No wonder mnatantarira
nyoo? Na mdomo
Ni kitu gani?
mingi sana.
yako.
Huu kwanza huu
Funga mdomo
Tulieni,
mwanamke huyu.
mwanamke mshenzi.
tulieni baby.
Funga mdomo.
Wewe nimekwambia usiniite baby wewe sahi.
Baby nini? Unampapasa, unampapasa ni wako.
si watu wa kanisa.
Wewe ukiangalia tu mavazi yake ya mtu wa kanisa, matakataka yenye amejichora chora hizi kwa mikono hizi.
Madamu wajua hii shilingi ngapi?
Anaongea na ni pesa yangu daktari. Sasa mimi daktari, mimi nataka pesa zote nitumia kwa matibabu ya mama yake, itatoka na yeye pia anirudishie.
Pesa itatoka, pesa itatoka kijana.
Mimi sijui ni biashara gani anafanya na sijui hiyo biashara mimi.
Biashara anafanya ambayo si mzuri.
Huwezi iona juu kuangi.
Mimi
Hata nikimwambia nitumie picha kwa hiyo biashara atumangi.
kijana,
Anatuma kweli we ni nani? We ndio boss wake.
We kai daktari.
Ushinda ukituma tuma huku wa picha.
umewahi kunisikia mahali popote?
Sasa picha,
Mimi nataka biashara, mimi sitaki kukuona.
si unaonanga hata DP.
DP si ndio umeweka hii kinyangarika yako hapa.
Hey, yeah.
Nikikuuliza unaniambia ati sijui baby WhatsApp yangu ilihakiwa sijui what.
Sijaeka.
We.
Kuna time imehakiwa.
Oh, uona haki wangu watu wote sisi zetu haziwezi hakiwa. Ama si ndo hatuna masimu ama ma WhatsApp.
Ai, kai. Yaani hii.
Sasa umekuja kututishia, wacha mavazi sasa ya jeshi, sasa umekuja kututishia na waganga eh?
Mimi hebu sikia anakuita mganga daktari.
Unajiona mkali?
Michelle, unajua kitu unazungumza. Michelle, unajua kitu unabonga kweli?
Anajua kitu anazungumza huyu. Huyu mtu
Acha nena.
Haya.
Haya.
Ukweli nisemwe.
Daktari, fanya mambo yako.
Ah.
Msichana umeongea sana. Tunaweza zungumza? Sema salamu yangu wakanga.
Usalimianange.
Mimi daktari akisimama lazima anasimama na daktari. Yeah.
Sasa mimi nimeitwa hapa kwa jambo moja tu,
Na mtajua nini?
na sidhani kama hapa kuna ndoa.
Hakuna.
Hapa hata hapa pia.
Hapa ni ndoano hapa, hapa hakuna ndoa.
Hapa hakuna ndoa hapa.
Nyi hamwezi ona ndoa.
Wewe hebu nyamaza, mnaona ndoa
Si tunaona ndoa.
Hata
Si tunaona
gani
hapa hakuna
ndoa.
wewe?
ndoa my friends. Hakuna ndoa hapa,
Si tunaona ndoa.
Aki huyu msichana huyu.
hakuna ndoa hapa. So
So daktari, ulikuwa na wapatia maelezo, wapatie maelezo ndio wasiona.
kitu ya kwanza, huyu kijana ako wanted chini ya maji. Ni ile sometimes unajua serikali pia iko na mambo yake, lakini ni watu ambao wako wanted kabisa.
Serikali mambo yake anataka pole pole.
Msichana Ayobu, unajua siongee kitu ambayo haiko.
Ndio maana kinaogopa ogopa hapa. Hiki.
Sasa hiyo unajua mnajifanya tu, unajua mnafikiria sijui, naweza kuexpose na niwaharibie maisha yenu, mnichukie milele.
Unajifanya nini? Hakuna kitu. Hai.
Hata kama upendi waganga, mimi si mganga, lakini juu hata nyinyi si wa Kristo, unaenda kanisa.
Tununuangi uoga sisi.
Sasa we
Aye, huwa gani? Ashai hata anajua
Nasema
Wewe tunaendanga kanisa unakufanga.
mlango wa kanisa. Wewe hebu nyamaza wewe kwanza.
upendi waganga na uendi kanisa. So where are you? Wewe uendi kanisa na upendi
unaenda kanisa.
Wewe jibu swali,
waganga.
Mganga anaenda wapi kanisa?
unaendanga kanisa. Wacha kujibu swali na swali.
Ama wewe ni nani sasa? Si Muislamu, si Mkristo, si yani sasa ukora yenye mko nayo nyinyi ndio watu ya pili kufanya kazi yenye hiyo nyinyi mnafanya. Na nataka kuwakomesha. I hope Masai sitatambua watu saa hii, inaweza haribu maneno mbaya.
Wewe mkitere, wewe fanya mambo yako. Mimi hata siwezi hata ingilia pale. Wewe fanya kazi yako pale.
Juu mimi napenda kutengeneza, sipendi kuharibu.
Kuharibu.
Hata kama ni kitu ni mbaya, hata kama ni mchawi, unaona sasa huyu mtu, hii alama ni ya nini maana?
Mimi hata nashangaza mapepo.
What
Huyu msichana huyu.
Ni zako.
is this?
Wataka kujua ndio ufanye nini?
Hii ni uchawi ulitoa wapi? Najua hii si alama ati maua. Hebu nifanye scanning nione.
Unafanya scanning na nini?
Wewe una scan nini eh?
Na tunafanya tu scanning ni.
Jiheshimu.
Una scan nini?
Juu unajua ni kitu mbaya, si ndio?
Ni yako.
Sasa hata ana scan nini?
Wewe kuenda pia na wewe unamtetea tu ni mdomo yako.
Ni yako.
Najua tattoo hata kwa Biblia imekatazwa mahali fulani.
Sema.
Ukiangalia Sheria ya Biblia ungekuwa Mkristo ndio ungeelewa. Tattoo hairuhusiwi mahali popote. Ukiona mtu ameweka tattoo iko na maana. So hii yako hii
Mapepo.
Ni mapepo.
Labda
ya
Unataka kusema ni
amemfunga
kuna.
mapepo?
funga.
Si wewe unajua
Nikichora nilikuwa nimechanganikiwa.
Sasa wewe ni mganga ama wewe ni mganga ama wewe ni pastor?
chenye unanasa, hii tattoo ni ya kunasa.
Aisikii kwamba umesikia mambo ya daktari. Na mimi napenda kando na daktari kupatia watu warning, mi wanga na waonya sababu mi ndo nimekaa na daktari. The only person ambaye anajua daktari vizuri ni May.
Ni mimi.
So tafadhali heshima kwa daktari dumu. Na kama kuna mahali mlikosea, mkuwe mahumble kwa daktari. Sio?
Hakuna mahali tumekosea Masai. Achani achane na nyinyi kwa sababu hamnisaidii kitu.
Na mnashikana nini nyinyi wawili?
Wewe unaitikia pia, eh?
Mnashikana nini nyinyi?
Hebu tulieni.
Ona hizi vinyangarika
Unaona sasa hiyo uchawi,
Unaitikia?
mnashikana mbele yangu nyinyi.
unaona hiyo uchawi yenye nimesema ndio hii sasa imeanza kufanya kazi.
We.
Hebu tulieni.
Uchawi gani?
Hii uchawi yenye
Uchawi
Wewe kwanza wewe
nimesema,
gani?
unajua wewe ndio umeleta hii.
Gani?
uchawi yenye
Bro, fanya.
We, wacha nini na Masai nyinyi?
Oye, bro, watch, watch.
Wacha nini na daktari?
Watch, watch. Michelle. Bro.
Mnaulizia daktari nini nyinyi?
Bro, nakwambia.
Wewe. Wewe si ndio umeleta hii ufala yote hapa eh?
Unaulizia daktari nini wewe
Eh? Wewe si ndio umeleta hii
Bro,
kinyangarika wewe kwanza
ufala yote hapa eh?
fanya hivi. My friend.
Wewe.
daktari nini wewe?
My friend. My friend.
Wewe.
Ile kitu nakwambia, ile kitu mtafanyiwa nyinyi. Ile kitu mtafanyiwa nyinyi.
Unaulizia daktari nini nyinyi? Nyinyi ndio mko na makosa.
Ile kitu mtafanyiwa nyinyi.
Mnataka kumchapia nini hata mna adabu nyinyi?
Sasa daktari amekosa nini? Daktari amedu?
hiyo ndio nia walikuwa nayo.
Ye kukutanika.
Unaona sasa, my friend, mtanitafuta.
We. Wa.
Unaona venye mnaenda?
Watarudi tu hapa hapa.
Ai ai ai.
Watarudi tu hapa hapa.
Daktari umeumia?
Watanitafuta Masai.
Eh.
Watakutafuta.
Eh?
We, daktari atufanyaje?
Hai.
Au siwaache hivyo daktari, watarudi.
Watarudi, wanarudi.
Hata hawana adabu.
Wanarudi, wanarudi hapa saa hii, saa hii, saa hii.
Ah, director.
Ai, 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 ai.
Nafikiri kwamba kuna watu wenye kama mnajua daktari mnamjua, wenye mnamfahamu mnamfahamu. Wacha tuwapatie muda. Mimi sina maneno. Wacha daktari afanye mambo yake alafu muone what next. Anyway, mimi nawapenda sana. Shukrani, till next time.